Shukuru sana kwa mahojiano mafupi kuhusiana na klipu inayotembea mtandaoni kwamba mimi na RPC wa Geita huyu aliyepo sasa hivi, huyu mwanamama, tumegombana. Sio kweli. Klipu inayotembea mtandaoni ni klipu ya 2018. Wakati huo mimi nilikuwa naendesha mgomo wa kudai haki na malipo sahihi kutoka katika mgodi wa GGM 2017. Tuliendesha maandamano yale na mimi nilikamatwa na Mponjoli kweli, aliyekuwa kamanda ambaye sasa hivi ni mstaafu, akaniweka lock up siku 7, lakini nilivyotoka niliendesha kesi na sasa GGM tuliwashinda na wanatulipa. Walikuwa wanatulipa dola 250,000 kwa mwaka, lakini tunavyozungumza kwa mwaka huu wa fedha tumelipwa bilioni 38 kwa mwaka. Maana yake tunagawana asilimia 46 halmashauri ya Geita, 54 halmashauri ya Geita mjini. Kwa hiyo mimi na RPC wa Geita huyu anayemweka mtandaoni huyu mwanamama hatuna ugomvi kabisa. Hata sasa hivi tumetoka kwenye kikao cha RCC, tulikuwa wote tumepiga picha pamoja. Kwa hiyo ni uongo, hiyo clip ni 2017. Sisi tunakula Christmas yetu vizuri na kamanda wangu, wala hatuna shida yoyote. Tunaendelea kupambana na matatizo ya wananchi wetu vijijini, na leo tulikuwa kwenye kikao cha pamoja kwenye RCC. Naona watu wengi wananipigia simu kwamba unagombana na huyo RPC kamanda mama aliyepo sasa hivi. Sio kweli. Clip ile Watanzania waangalie ni ya lini imetengenezwa, ni ya 2017, na serikali ilisikia kilio changu na tukaenda mahakamani na bunge likapitisha sheria ya kulipwa CSR toka 2017. Tunavyozungumza kutoka dola 250,000 tulivyokuwa tunalipwa kwa mwaka, mwaka huu wa 23 tumelipwa bilioni 38. Sasa hivi ni vitu ambavyo mtu yeyote ukiona amepost, mimi sikuwa na haja ya kuzungumza muda mrefu, nakaribia wiki nzima watu wanatafuta kiki kuuza mitandaoni kupata wateja, lakini sio kweli kwamba mimi na ugomvi kwa sasa na kiongozi yoyote wa mkoa wangu wa Geita. Tuko vizuri, hata leo tulikuwa kwenye kikao cha pamoja cha RCC.
Unadhani kwa nini inatokea hivyo?
Mimi ni mtu maarufu, mimi ni icon. Kwa hiyo kila mtu anataka kuangalia Msukuma akasema nini. Huwezi ukawa unaongea tu vitu vya ovyo ovyo. Nchi ina matukio mengi, watu wametoka kunisema nimeongwa na DP World, limeisha, ninakula tu vizuri, naendelea na wananchi wangu na maisha yanaendelea. Haya, wamekosa cha kuandika, wamesema tena Msukuma anagombana na RPC. Sio kweli, tuko sawa. Na leo tulikuwa kwenye kikao cha pamoja pamoja na mkuu wetu wa mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama na kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita.
Hawa wanaosambaza clip kama hizo mitandaoni wanasema kwamba siku hizi Msukuma amepoa sana.
Unajua sio kila kitu unaongea, lazima kitu uzungumze kwa point. Tunayo mambo mengi, sisi tumevunja bunge, sasa hivi nadili na wananchi wangu. Wewe ukitaka kunihoji, mimi na wiki ya pili naishi kijijini, wewe karibu kijijini. Sasa mimi sio wa mjini, unataka kila saa nishinde oya oya kwenye mitandao. Mimi sio mtu wa mitandao. Na ndio maana watu mnafeli, maana unatumia muda wako hata wa likizo kukaa kwenye simu. Nenda kijijini, kijijini ndo kunapatikana pesa. Kama una kazi yako, shikilia kazi yako. Ukitaka kunihoji maendeleo ya jimbo langu, njoo jimboni. Ukitaka kunihoji maisha nayoishi, njoo jimboni. Sasa unataka tukae kwenye Twitter wote, nani ataitwa tajiri? Wote tutakuwa marofa kama watu wa mitandaoni. Kwa sababu mtu ana akili zake, ana familia, anaamua kutengeneza klipu, anasema Msukuma anagombana na RPC. Hadi mimi niko salama na kamanda, hatuna shida. Sasa mimi nina muda gani wa kumjibu mtu huyu? Najua yeye hana kazi, anawatafuta wateja wake kwenye mtandao kwa kutumia picha yangu na sura yangu, si mbaya. Riziki hivyo hivyo kuachiana, mimi nimemwachia naye atumie nembo yangu. Lakini hili mimi nawaonya tu waandishi wa habari, ni vizuri ukatoa kitu ambacho una uhakika nacho. Sisi watu wote sio kwamba unaweza ukachezewa na ukakubali, na uwezo wa kushtaki hiyo nini wanaita blog iliyotupa hiyo mtandaoni. Kwa sababu mimi sina ugomvi na RPC, unanirusha nchi nzima nimegombana na RPC. Kwa ugomvi gani? Tuligombana 2017, wai ukachukua clip ya 2017? Na hata huyo RPC mwenyewe anakula maharage tu, tulishastaafu, ni raia. Mimi ndo kwanza naanza upya kabisa, niko vizuri na wananchi wananielewa. Na yeye huyo RPC aliniwekaga ndani, ananiambia niwekee rami kwenye mtaa wangu, namwambia kaa kwanza tumalize kwa wenzio, au sio? Kwa hiyo mimi niko sawa tu, wala watu wasitishwe. Vyombo vya ulinzi na usalama, mimi ni marafiki zangu, wala sina ugomvi. Maneno ya kuongea tutaongea. Mimi nina sehemu yangu ya kuongea kwa ajili ya Watanzania ni bungeni. Kwa sasa niko jimboni kwangu, nakaa vizuri na wananchi wangu, wala hamna shida. Tunasubiri sikukuu. Na leo nimekuja Sengerema hapa kumshika mkono rafiki yangu, japokuwa nimechelewa, lakini nimefika, nimeona jinsi anavyojumuika na wananchi wake. Sina tatizo na mtu yoyote.
Tunamalizaje mwaka huu 2023?
Tunamaliza vizuri tu, tunashukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu mimi kama mwakilishi najivunia matokeo ya awamu ya sita kwenye jimbo langu. Kazi nyingi zimefanyika, tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha mvua, lakini mimi 100% mabarabara yangu yote yanapitika. Nawashukuru mameneja wa TANROADS, nawashukuru mameneja wa TARURA. Mimi mwenyewe nimeongoza zoezi kila liliko katika daraja, nilikuwepo mpaka saa 6. Hakuna aliyekaa ofisini, wote tulishinda pale, na barabara zetu zote zinapitika. Hakuna hata barabara moja imeenda na maji ikashinda masaa 3, haijawahi kutengenezwa. Haipo kwenye jimbo langu na Watanzania wanaona. Kwa namshukuru Mheshimiwa Rais, na sasa tunayo miradi ya kutosha tu. Jana tumesaini kandarasi kama 6 wameingia site kurekebisha hapa palipoharibika. Ukitaka kujua lami ya vumbi, njoo jimbo la Msukuma, wala watu wote wanafahamu. Kwa mimi sina budi kwa kipindi hiki cha sasa ambacho mimi nina likizo ya kibunge, ninarudi kukaa na wananchi wangu. Tunaenda bungeni tarehe 15 nikajue nini shida za wananchi wangu. Kuliko ni kunifanya mimi nikae mjini. Mimi niliacha kugombea mjini nikarudi kijijini. Kwa hiyo mtu yoyote akinitaka, ukisema Msukuma amepoa, ukitaka niwe wa moto, njoo uone niliyoyafanya kule jimboni.
Okay, kwa mwaka huu 2023 kipi ambacho kimekutokea huwezi kukisahau?
Hebu rudia. Nashukuru Mungu kwa kweli. Kitu ambacho siwezi kukikumbuka sana, cha kwanza ni kuwa maarufu. Siwezi kukisahau. Cha kwanza ni kuwa maarufu. Ukiwa maarufu unapata mambo mengi sana. Nakumbuka tulikuwa na sakata la bandari wakati wa Tanzania wengi hawajaelewa. Mimi nilikuwa mmoja wa bunge ambao tulienda Dubai kama sehemu ya bunge kwenda kuangalia utendaji kazi, na ni mabunge yote yanazunguka duniani, hata wazungu nao wanakuja kwetu na sisi tunaenda kwao kujifunza tulipofanikiwa. Tuliporudi, mimi nilienda kununua gari yangu mwenyewe binafsi. Ni gari ya gharama kidogo, karibuni milioni 600. Lakini nilivyoitoa ile gari ilikuwa gumzo, na bahati mbaya zaidi ikaanguka na swala la bandari. Watu wote wakaniweka mitandaoni kwamba Msukuma alivyoenda Dubai amehongwa gari. Sasa ni kitu cha kufurahi, sitakisahau kwa sababu kwanza mimi ni mmoja tu na nilishatangaza mimi ni darasa la 7 mwenye akili. Tulienda watu 33 na maprofesa na madigiri yao. Wao hawakuhongwa, nikahongwa mimi gari. Si maujanja hayo? Yaani siwezi kusahau, na watu wakachukua muda wao kusoma klipu, hao watu wa Chadema wamerusha ndege wakizungumza Msukuma. Hiki ni jambo la kujivunia wanakanda ya Ziwa. Na mimi niliwaambia mkinichokoza zaidi nitawaambia, kwa sababu sisi tulikuwa tunafahamu hata ni nani alikuwa anawapa pesa za kuruka na helikopta. Mbona zilivyokata wajaruka mikoa mingine wakaishia kanda ya Ziwa? Mbona kusini hawakwenda? Mbona kaskazini walikuwa nani anawapa hela? Ndio maana mimi siwezi kusahau lile swala la DP World, na ninachoomba kwenye ndoto yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais atimize ndoto yake, kwa sababu sisi bunge tushabariki na yeye ameshakubali na tumesha saini. Jambo hili lina baraka zote, bandari ijengwe na pirikapirika zianze pale, Watanzania waone kutoka kuvuna bilioni 7, trilioni 7 tunaweza kuvuna trilioni 29. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo mimi nitakuja kusema baadaye, kwa sababu mimi bungeni bado nimo. Yaani bado hata kufikiria nitatokaga lini, mimi bado. Wananchi wangu wananiamini na kazi nazifanya na serikali inanipenda, inanipa pesa za miradi. Na kule kwetu wananiita mbunge wa kudumu. Kwa hiyo mimi sina mashaka, tuombeane Mungu, bunge hili likiisha, bunge lijalo likiisha, 35 40, mimi bado nipo tu kama Mungu bado hajanichukua. Tutakuja kutoleana macho sasa, waliokuwa wanasema tumehongwa na wale waliokuwa wanasema tusaini mkataba wa bandari.
Okay.
Msukuma, nataka nikuulize swala la kimichezo. Wewe ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga.
Habari.
Tetesi za chama, taarifa ya Chama kusimamishwa na Simba na kuna rumors za Chama kujiunga na Yanga. Pengine kama shabiki mwanachama wa Yanga, ujio wa Chama pengine ndani ya klabu ya Yanga unaweza kuinufaishaje Yanga?
Kwanza mimi ni kiongozi kwenye Yanga, lakini pia watu wote wanajua mimi ni mshabiki wa Yanga. Nikuombe swali lako linawezekana likawa ni zuri, lakini mimi sijui uzuri wa Chama. Uzuri wa Chama nitaujua akija kwenye klabu ya Yanga akaonyesha matokeo. Sisi Yanga hakuna mkubwa, tuna wachezaji wazuri wengi tu, na sisi kwa Tanzania hapa, ukiondoa maneno ya mdomoni, sisi timu yetu inacheza vizuri. Kwa hiyo anaweza kuja hata huyo Chama akakaa benchi, wako wengi tu wazuri zaidi yake. Sisi hatuamini mchezaji mmoja alitoka Mayele, mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi pale Mwanza, nikwambia kuna kina Mayele wazuri. Leo tunamzungumza Pacome, tunawazungumza kina Nzengeli. Hatuna shida ya kumtukuza mtu. Hatuna shida ya kumtukuza mtu. Yeye kama atabahatika kuja Yanga, Afanye mazoezi, akileta mchezo atasugua tu, wala hatuna shida.
Lakini tetesi za yeye kujiunga na Yanga
Mimi siwezi kufanyia kazi tetezi, mimi ni kiongozi. Unajua hapa nikitamka Chama anarudi Simba, maana yake watu wote wataamini Chama anarudi Simba. Kwani ana kipi kipya? Atacheza namba ya nani? Yeye aje afanye mazoezi, aingie kwenye mfumo wa kocha, atapata namba. Wala hamna shida. Kwani namba ya Chama ina upungufu gani? Chama anacheza namba ngapi? Mimi hata sijui. Anacheza namba ngapi? Inawezekana wewe ni mshabiki wa Simba. Anacheza namba ngapi? Ni golikipa au ni nani? Mimi sijui, niambie anacheza namba ngapi? Eti mshabiki wa Simba nani hapa? Chama anacheza namba ngapi?
10
10. Ambao Yanga anacheza nani?
Aziz Ki.
Sasa wewe utamtoa Aziz Ki muweke Chama. Inawezekana anarudi kwetu ili awe beki, sasa mimi awe kipa. Mimi sijui. Tusubiri asajiliwe aingie kwenye mfumo atacheza. Au sio? Haya, twende kazi. Asante.
Zinashiriki hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Wewe kama mwanasoka in general na kama kiongozi unazungumziaje mafanikio haya ya timu mbili kushiriki klabu bingwa?
Mimi cha kwanza mimi ni mchezaji. Mimi nimecheza timu nzuri tu na mimi nimecheza Yanga ya watoto. Na nilikuwa na qualify kwenda Yanga kubwa. Nimecheza huku Geita timu zote na nimecheza Mwanza. Mimi ni mchezaji wa mpira, mimi nilikuwa beki. Na uangalia mpira wa sasa watu wanavyolipwa mabilioni. Sisi tulikuwa tunacheza, ukipewa nyingi sana unapewa nyeupe 100. Umeelewa? Au ikizidi sana buku, hapo ndio umejitahidi. Sasa ni kuwaomba tu wachezaji wetu wacheze vizuri na watimize malengo. Leo kila mtu anataka kuangalia mpira, tumeamka. Lakini kuingiza timu mbili kwenye mashindano ya klabu bingwa ni fahari kubwa sana kwa Tanzania.
Klabu bingwa.
Ombi langu kwa Watanzania, mimi binafsi inapocheza Simba nashabikia, kwa sababu tunacheza kimataifa. Inapocheza Yanga ndo nashabikia zaidi, lakini siwezi kushabikia Simba inafungwa kwa sababu sisi ni Watanzania. Na mimi ninaombi kabisa kwa Watanzania tuungane kuzishabikia hizo timu, wala tusizodoane. Twende mwisho mpaka fainali, tukafikie tena kwenye hizi, twende fainali tukaingie Simba na Yanga. Hawa Waarabu hawa piga pembeni wote, tuingie wenyewe na mchezo ucheze kwa Mkapa. Ngapi hizo? Zinawasubiri tu wao, watuombee tu na sisi tunawaombea. Kuna lingine mzee?